Haleluya. Naona kama uwepo ya Mungu ilikuwa pamoja na sisi. Amen.
Chukua dakika 10 10 unaangalia naongea.
Sasa tunafika wakati mzuri ya kukaribisha mtumishi wa Mungu, Mchungaji Moses atasimama mbele, asimame, nataka kuambia utabarikiwa. Haleluya. Na ujue kwamba kisha mambo yote njoo atapokea mtu moja kwa moja baada ya jinsi Mungu atamuongoza. Leo alisema yeye ni sadaka kwa kuombea kila mtu. Haleluya. Sema amen. Haleluya. Basi tutasimama wima bila kukaribisha mtumishi wa Mungu. Chapa mikono mikono, vigelegele.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu mchapie Yesu makofi. Vigelegele, vigelegele. Amen. Naomba uketi sasa. Asante. Ukitoa hiyo eko itakuwa nzuri, mwangu huo utoke ili nisaidie hiyo eko. Jamani, nina furaha sana kwa mara ya kwanza tangu mbingu iumbwe ndio nimekuwepo Kongo, ndio nimekuja Kongo. Kwangu mimi naona ni muujiza mkubwa. Nipende kutoa shukrani kwa mchungaji wetu Adanga Meshaki pamoja na mke wake na viongozi wa kanisa hili pamoja na rafiki yake mchungaji ambaye leo ameacha ibada yake, ameheshimu kuja mahali hapa. Kito mwangu itanisaidia kidogo ili watu wanasikia vizuri hiyo mwangu. Unajua mimi napataga shida kwa sababu mimi ni musician. Nilisomea muziki. Sasa na nyinyi ni wataalamu Kongo wa muziki kweli. Yaani sifa ya hapa niitamani tuimbe mpaka asubuhi. Nyinyi mmebarikiwa kuwa waimbaji wazuri. Ninawaletea salamu kutoka Tanzania. Kanisa letu la kule Tanzania tunaita Tanzania Assemblies of God. Mimi nimekuwepo humu karibu kwa miaka 32 nikimtumikia Mungu. Nimekuwa nikifanya kazi Tanzania, pia ni mhubiri wa Injili. Nina mke na watoto watatu kama nilivyosema mwanzo, na nimetumika kwa miaka hii kama kiongozi pia, na nimekuwa nikipanda makanisa na kuhubiri nchi mbalimbali, sio hapa tu, na kufungua makanisa. Sasa kufahamiana na baba yenu wa kiroho ilitokana na kijana wangu aliyetoka hapa, ila amealikwa huko Sepaki kidogo kwa sababu aliwahi kuabudu huko. Kwa hiyo anaenda kusalimia, kwa sababu tunategemea Jumatano tutaondoka kwenda Kisangani. Nimeona nizungumze machache makusudi ya baba yenu alipokuja Tanzania. Alikuja Tanzania baada ya kuwasiliana na mchungaji Piero. Amekaa muda mrefu sana, amekuwa akitafuta watu wa kufanya nao kazi ya Mungu, na hasa baba. Unajua, usipokuwa na baba unaweza ukawa unakaa hewani hewani. Sisi wote tumekuwa tumelelewa chini ya wazazi wa kiroho, na aliwahi kuja mara ya kwanza, mara mbili Tanzania, lakini nafikiri ulikuwa sio wakati wa Mungu kupata mtu ambaye atafanya naye kazi. Kwa hiyo alipoongea naye mchungaji Piero, nikamwambia hamna shida, na mimi wakati nilikuwa na wageni wengine kutoka Kisangani. Tulikuwa tumeongea kwa ajili ya mipango ya kufungua kazi Kisangani, kufungua makanisa. Kwa hiyo sasa nikamwambia, sasa hata hao wanakuja, hamna shida, wewe njoo, kwa sababu baada hapo mimi nitakuwa na ratiba ya kuzunguka ingine, hutanipata tena. Na ni kweli aliamua kuja kwa kuchukua tendo la imani kuja Tanzania. Tulimpokea, amekaa karibu mwezi na nusu, nafikiri mmemkosa hapa. Na akanieleza hii kazi alivyoifanya kwenye mazingira magumu sana, na ameendelea nayo na changamoto alizopitia, yaani vikwazo mbalimbali. Mimi alivyonieleza nikaona ni jambo la muhimu, lakini kama huduma isiwe kama huduma, iwe kama taasisi. Tunaposema taasisi ni kanisa. Na kwa nini nasema hivi? Nina sababu zangu. Leo Adanga akifa, hii huduma itakuwa imekufa kwa sababu inakuwa haina msingi. Kwa hiyo nikasema hapana, hata mimi ninapofungua, kwa sababu sio hapa, nimefungua South Africa, nimefungua Mozambiki, nimefungua Burundi, nimefungua na Kenya.
Makanisa mengine nimekabidhi huko Tanzania Assemblies of God kwenye kanisa letu. Nikasema hapana, nimekuwa na uzoefu wa miaka 32 tunapofungua huduma. Mara nyingi unaweza ukafika mahali ukafungua kama ministry, lakini ile ministry isipokuwa na misingi, baadaye mtu akifa na kila kitu kimekufa. Kwa hiyo nilikaa naye nikamshauri, nikamwambia hapana, lazima tutengeneze kama kanisa, na ndipo tulipokaa nikamsaidia, kwa sababu nimefungua huko Mozambiki tukasajili, na mengine nilikabidhi makao makuu, nimefungua South Africa, nimefungua Kenya na Burundi, yote hayo. Kwa hiyo tulipokaa nikamwelekeza, nikamsaidia, nikaona nini, akaniambia baba, mimi nakutegemea wewe. Nikamwambia kwa sababu na mimi nilikuwa na maono ya kuja Kongo, na yani kabla yake yeye tayari nilishapata watu tayari walishanihitaji Kisangani. Nikasema okay, basi tukakaa, akanionyesha certificate zake, nikamwambia sasa tutakachokifanya ni kutengeneza taasisi. Kwa hiyo tulikaa mwezi mzima kwa ajili ya kutengeneza mfumo wa kanisa, na tayari tumeshatengeneza, iko kwenye hatua ya mwisho hiyo katiba tayari tunaipeleka Kinshasa, itaondoka Jumatatu. Tulichelewa kidogo kwa sababu kulikuwa na mambo fulani ya kutengeneza mihuri, na ili ujue kwamba jambo hili ni la baraka, najaribu kufupisha ili muelewe kwamba mimi wakati nakuja huku niliona nikaage kwa balozi wa Kongo ili ajue ninakuja kufanya nini Kongo. Na nashukuru yule balozi ameokoka vizuri sana na ni askofu, na yeye Tanzania kule ameanzisha kanisa, ana kanisa kubwa sana.
Kwamba
Kwa hiyo tulivyoongea naye akaniambia, ndugu yangu mpendwa, mtumishi wangu, utanisaidia sana kwa ajili ya nchi yangu ya Kongo. Kwa hiyo alinipokea vizuri, akanikaribisha vizuri vizuri sana, akanipa baraka zote za kuja Kongo. Kwa hiyo hapa sikuja kwa kiroho tu, lakini hata serikali inatambua kwamba niko hapa. Unajua ubalozi, unapoenda ubalozini na maana kwamba unatambua. Kwa hiyo hata visa tumepata ya ubalozini. Kwa hiyo ujaji wa Kongo sio wa kawaida. Ujue kwamba Yesu ametaka nije nifanye kazi Kongo. Kwa hiyo sasa tulipokaa na mchungaji wenu alivyonielezea, ndio tukatengeneza katiba, kwa sababu kanisa ministry inakuwa haina mfumo wa uongozi, inakuwa ni mtu peke yake kidogo na vingine, lakini pia misingi ya imani. Kama kanisa lazima liwe na misingi ya imani. Najaribu kueleza hapo. Kwa hiyo tukatengeneza, kuna misingi karibu 16. Yaani misingi kwamba wewe unaamini nini, kwa sababu wengine wanaamini kutawaza wengine wanaamini vitambaa, wengine wanaamini kunywa maji na kunywa mafuta. Lakini sisi msingi wetu wa Kipentekoste tunaamini iko misingi ambayo tutawafundisha namna gani ya kutembea. Hata mtu akikuuliza, mwingine anaamini kwamba Yesu sio Mungu, au anaamini wengine ubatizo mmoja tu kwa jina la Yesu, hawaamini kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Jamani, hamna hiyo Kongo? Jesus only, si ndio eh? Kwamba Yesu tu, hakuna Baba wala Mwana. Sasa kanisa letu hili kwa sababu linaitwa Glory, hatujabadilisha. Jamani, mnanielewa eh? Tulichobadilisha ni Glory Assemblies of God Church. Jamani, mnanielewa? Najaribu kuwafafanulia. Sasa hiki sio huduma, ndio maana tukasema leo tunazindua ibada yetu ya kwanza. Sio maombi tu, lakini hili litakuwa ni kanisa linalojitegemea, linalojieneza, linalojiendesha na taratibu zake. Na ndio maana tunapeleka Kinshasa, nafikiri Jumatatu tutapeleka kila kitu document kwa ajili ya kukamilisha ndani ya wiki hii. Wiki ijayo itakuwa mambo yote mazuri. Na sio hivyo kwamba kanisa letu hili tunazingatia sana elimu. Wachungaji wetu, watumishi watakaoitwa na Mungu lazima wasome, na ndio maana mimi nilipopata wito, kitu cha kwanza ninazingatia elimu. Nimekuwa askofu kule kusini mwa Tanzania katika mikoa miwili kwa muda mrefu kidogo, na ni kiongozi kule. Kwa hiyo nilichokiona nilipoingia madarakani kule kwenye uaskofu, nikasema kitu cha kwanza watu wachungaji wapate elimu ya theolojia, elimu ya Mungu, ili watumike kwa usahihi. Jamani, mnanielewa? Kwa hiyo sisi kule Tanzania tuna mfumo wa vyuo vya kupanda makanisa, wanasoma masomo ya certificate ya cheti kwa mwaka mmoja.
Kwa miezi 5. Sasa hivi wanafanya miezi 5. Kwa hiyo huku tumeamua kuanzisha, tutawaleta walimu kutoka Tanzania, maaskofu kwa ajili ya kuja kufundisha kile chuo cha kupanda makanisa. Lakini sio hivyo, kuna neema imetokea hapa Bunia, kwamba Bunia tulipoingia, nilipoeleza maono kwa baadhi ya watu wakanipokea, wamekubali na wameahidi kunipa eneo la kujenga chuo cha Biblia cha kwetu. Jamani, hiki cha nini? Cha kanisa hili. Mbona hamshangilii hivi? Hamuoni baraka hii? Naona watu wanabaki wanashangaa shangaa, utanielewa baadaye kwamba tunaposema kanisa lazima liwe na mizizi, linakuwa na uongozi, lakini linakuwa na maono. Utakapokuja kusomewa katiba utaona ina mambo mengi ya baraka kwa ajili ya kanisa, haki za muamini. Unaona, muamini atakuwa na haki. Kwa mfano, wengi mnakuja hapa kuombewa, wakati mwingine unazunguka huko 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 huko. Sasa ukifa utashangaa wachungaji watano wanakutana pale, wewe hujulikani ulikuwa mshirika wapi. Unaona? Sasa tunapoanzisha kanisa kuna haki za muamini kwamba ukifiwa mchungaji atatambua kuja kukuzika, ukiugua atatambua. Baada ya kupiga simu fulani niombee fulani, mchungaji atakuja hata kukitokea jambo lolote la shida. Na ndio maana kuna haki za muamini kwamba muamini wetu awe ameokoka, amejazwa Roho, amebatizwa kwa maji mengi au ubatizwa kibibilia, ashiriki meza ya Bwana, lazima atoe kikumi. Kwa hiyo wewe kama ni mshirika utaanza kuabudu hapa na uko hapa sasa hivi, kikumi chako baadaye kukitoa unakitoa hapa ili ubarikiwe. Jamani, mnanielewa eh? Kwa hiyo tulipokuja hapa tumekaa, sio huyu tu mchungaji wetu, tuna wachungaji zaidi ya 10 tayari ambao watakuja chuo cha Biblia pale Kisangani. Kwa hiyo nimeona nieleze hili kwamba kwa nini tumeanza ibada leo. Sio huduma tena, ni kanisa. Kwa hiyo tutataka kuona maendeleo ya kanisa na mipango ya kanisa. Kwa mfano, nilipoeleza hiyo mipango kwa wazee wa mji hapa, wakaniambia tutakupatia eneo, na wamekubali. Na ilikuwa hizi siku tatu mvua ilikuwa, wakanionyeshe lile eneo, wamekubali. Na tumekutana na uongozi wa serikali, tulikuwa tumekutana juzi katika lile eneo na viongozi mbalimbali, na wamekubali kwa sababu ya mvua, lakini wanaenda kutuonyesha ekari karibu kama 5. Na tunataka kama mwakani tuanze kujenga hata jengo moja la kuanza chuo, na mwakani itakuwa wakisoma Kisangani mwezi mmoja, mwezi mmoja itakuwa ni hapa. Na hii tunafanya hivi kwa sababu ya kuwasababisha wengine wenye wito wapate elimu, kwa sababu bila elimu utafanya vitu visivyoeleweka, utafanya bila utaratibu. Kwa hiyo elimu hii, chuo hiki kitachukua makanisa yote ya Kipentekoste, na hiki chuo kitakuwa ni mali ya Glory Assemblies of God Church. Hapa katika huduma hii sisi hatuna wazungu, sisi tunaamini katika miujiza. Ninapopanda makanisa nchi mbalimbali na kufungua na kujenga, kanisa langu la TAG Shangani ndio linalofadhili kusapoti kujenga hayo makanisa. Kwa hiyo tunapokaa hapa tujue kwamba leo ndio tunazindua ibada yetu. Kwa hiyo ibada tulizokuwa tunaabudu Jumapili jioni, sasa hivi tutakuwa tunaabudu asubuhi. Kama jioni tutarudi kwa ajili ya maombi na maombezi, hamna shida mchungaji. Hata kule sisi kwingine huwa tunarudi jioni, lakini tunaanza leo. Kwa hiyo sasa wewe ujihesabu hapa ni nyumbani kwako. Jamani, mnanielewa? Hili ni kanisa lako, hii ni taasisi yako, na haupo peke yako. Jamani, mnanielewa? Mnanielewa? Mnaonekana kama mnashangaa shangaa, lakini ndio tunakwenda hivyo. Mtakuja kuelewa baadaye. Na tunapofanya hivi tunajenga msingi wa imani sahihi ili usizolewe huko na huko, ukatupwa huko na huko. Kwa hiyo nitaka kueleza kwa ufupi kwamba tumekuja kwa ajili ya nini hasa. Kwa hiyo kama una wito wa kichungaji kutaka kupanda kanisa, hapa hapa ninaanza hapa hapa mchungaji. Inawezekana kuna akina mama hapa wana wito.
Ninawakaribisha, chuo kinaanza tarehe 15 Kisangani, na kile chuo hutalipa ada kwa safari hii. Sisi kama kanisa la Glory, yani mchungaji wenu wote na wachungaji wale tumechangana, tutawalisha, tutawalaza, mtakula na kula na kupata masomo bure. Yaani sisi tumejikusanya na pamoja na mchungaji wenu tumejichanga kusomesha mwezi mzima. Mnanielewa? Kwa hiyo wewe mwenye wito wa kutaka kupanda kanisa mahali popote hapa Bunia, njoo upate elimu. Utasoma mwezi mmoja, utaenda kupanda kanisa, baadaye mwezi wa 10 utarudi tena. Maana ni miezi kama mitatu, tutafanya kama miezi mitatu ili kuwasababisha watu wasikose kufanya kazi zao na miradi yao. Kwa hiyo utasoma mwezi mmoja, utarudi, utaenda kuanzisha kazi. Ukirudi baadaye unarudi tena. Mwezi wa 12 tutafanya mahafali ya kwanza. Mtapata certificate, vyeti vizuri sana. Na baadaye kuanzia mwaka kesho tutaendelea na elimu ya diploma, elimu ya juu. Na walimu hawa wote wanatoka Tanzania, watu wenye degree zao, wenye masters zao, waliobobea kwenye mambo ya elimu ya Mungu katika utumishi. Kwa hiyo sio chuo kama vyuo vingine, hiki ni chuo safi, chuo ambacho kitaleta maendeleo katika kanisa, lakini na watumishi wa Mungu. Jamani, mshangilie Yesu kwa ajili yenu. Kwa hiyo ninakaribisha wewe ambaye kama ni mfanyabiashara unasikia wito wa kupanda kanisa, kuanzisha kazi ya Mungu. Sisi tunataka hapa Bunia tuvamie. Hapa Bunia kwa mfano, tayari kule kwenye eneo mchungaji, lile eneo tayari pale tunataka mchungaji pale. Pale tunataka mchungaji pamoja na majengo ya chuo tukijenga, lakini pale tunataka pale pale ndani ya kiwanja kile cha chuo tuanzishe pale kanisa la chuo ambalo mchungaji atakuwepo pale. Eneo la Bunia lote hili lote tupande makanisa yetu, na utashangaa mimi nimekuwa Mungu amenipa neema ya kupanda makanisa. Nilikabidhiwa kule Mtwara kwa mara ya kwanza makanisa 39. Nilipokabidhiwa kwa miaka miwili nilifungua makanisa karibu 70 na ngapi? 70 na hebu toa 95, toa 95, toa 39, inabaki ngapi? Wapiga mahesabu. Inakuwa ngapi? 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 Walimu hapa.
70, 70.
Ngapi?
65 églises.
Ya, inakuwa
65.
65. Sasa 65 ndani ya miaka hii. Unaona? Tunaweza. Yaani tunaweza, mtaona maajabu 65 kwa miaka hii. Na hao wachungaji tuliwapeleka chuo cha Biblia wamemaliza vyeti na wamesoma diploma, sasa hivi wanachunga makanisa, wengine ni maaskofu. Si mnanielewa? Baadaye nikaacha uaskofu kwa sababu ya kazi ya utume. Wakanipa makanisa tena, walipogawanya mkoa wakanipa tena makanisa 28, ndio lilikuwa jimbo kama Bunia hii. Ndani ya miaka miwili nilipoacha makanisa 102. Haya 28 toa 102 toa 28, makanisa mangapi kwa miaka miwili? Hebu piga hesabu. Mangapi? Makanisa mangapi? 28, 102 toa 28.
Ine.
108, 200 toa 28.
200.
102 toa 28.
Side 80 combien? 82.
Inakuwa
82.
82. Unaona? 80 na ngapi? 82 kwa miaka hii. Mnanielewa?
Ndio.
Nataka tupande roho ya umisheni, roho ya kupanda makanisa, na ndio maana tuzuii. Kama unafanya biashara, unafanya kazi, lakini unasikia kuanzisha kanisa, tutakupa vibali vyote, tutakuomba utaanzisha, hata kama utaenda kusoma utaanzisha kanisa. Tunataka wamama Wenye mzigo, kuna wanawake hapa wanasikia wito wa kuchunga makanisa. Usiogope. Sisi katika hii kanisa letu la Glory Assemblies of God tunaruhusu mpaka wanawake wanakuwa wachungaji.